Msanii Mbosso ama Mbosso Khan aka Muhindi wa Kusini hajaishia tu kuonesha mahaba kwa watoto wa kike, lakini mahaba haya ambayo kila siku amekuwa akiyaimba anayapeleka vile vile kwa mwanaye ambaye yuko pale Mombasa nchini Kenya. Sasa unafahamu kama umefuatilia baadhi ya interviews ambazo tulishafanya na Mbosso hapa SNS, tulishawahi kuzungumza kuhusiana na yeye kuwa na mtoto Kenya na aliweza kuelezea na akakubali kuhusiana na swala hili la kuwa na mtoto nchini Kenya. Lakini kama haitoshi, tuliweka story hapa miezi hivi karibuni kipindi Mbosso alivyoenda kuperform kule nchini Kenya, alitumia fursa hii kukutana na mwanae pale Mombasa na nini Malindi, alikuwa Malindi na aliweza kwenda naye hoteli akalala naye na vitu vingine kama hivyo.
Right? Yeah. Ni Malindi ilikuwa ile. Malindi.
Umeona eh? Sasa napenda by the way kuona like mtu kama Mbosso, unajua zile baadhi ya mastaa wamekuwa wanaona noma sana kuweza kuexpose kwamba nina mtoto na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Yeah, lakini kwake yeye imekuwa so shida na umeona kama hivi anaweza kushow love. Kwa mfano kama sasa hivi ameweza kuweka video ambayo inamuonesha akiwa anaongea kupitia video call na mtoto wake.
Yeah.
Unafahamu Mbosso yuko Ujerumani eh?
Yeah. Hamburg.
Hamburg. Ameweza kuweka hii video akiwa anapiga story na mwanaye kupitia video call, ambapo ameandika kwenye caption kwamba Kilungi Msomali wa Mombasa, Kenya, eti anataka kuja Germany. Sema sijaelewa akazungumza maneno gani hapo mwishoni. Akamtag ambaye mwanaye huko Instagram anatumia jina la Ijaz Khan.
Yeah.
Akaendelea kwa kusema acha nifanye kazi kwanza baba, nitakuona soon sana. Najua umenimiss, I miss you more.
Yeah, unajua ni kitu kizuri sana ambacho Mbosso anakifanya kwa sababu ukizingatia mtoto wake yuko mbali. So lazima aweke mahaba ya karibu ili mtoto asimsahau baba, lakini pia afahamu kwamba baba yake anampenda na kumjali.
Yeah. That's right.
Kitu kimoja, kama ukiwa na mtoto alafu yuko mbali, ukiwa haumkumbuki, hivyo unakuwa busy na mambo yako, ni ngumu sana kukufahamu. Ni rahisi kukusahau.
Yeah.
So kwa ambacho Mbosso anakifanya ni kitu kizuri sana, na ameandika nani Msomali wa Mombasa?
Yeah. Msomali wa Mombasa. Yeah.
Maybe mama yake ni Msomali eh?
Mamake atakuwa Msomali. Yeah.
Ah, safi. Amechanganya damu sasa.
Yeah, mchanganyiko fulani vya amazing, yeah.
Haya, kitu kizuri.
Umeona? So hongera sana kwa Mbosso kwa sababu tunaamini unavyoendelea kushow love na mwanao, hii inawa inspire hata wale watu ambao wanakushabikia. Kuna watu wanatamani kuwa kama Mbosso, vijana kama yeye, unajua zile.
Yeah, kweli kweli kweli.
So ni mfano wa kuigwa, umeona eh?
Kabisa, unajua
Sio masuala ya kukataa kataa watoto kama yeye. Unajua kuna watu wengine wamekuwa wanaficha, mwisho wa siku ndio hivyo mpaka mama watoto waje walalamike huko mitandaoni na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa Mbosso na wasanii wengine imekuwa kwao sio noma. Ndio maana kama hivi anaweza kumshare kupitia platform zake za social media na nini, unaelewa, inakuwa ni kitu poa na ina make sense.
Mtandao yake. Kwanza unakataje mtoto kwanza? Unajua sometimes lazima ujiulize yani. Eti mtu anakataa mtoto kabisa yani. Unakataaje mtoto? So nadhani kuna vitu ambavyo pengine tunafanya sio vizuri. Ni vyema sana kama vijana, kama wanaume, kuwa na malezi bora kwa watoto, lakini pia usikatae mtoto mzee.
Yeah. That's right. Una mtazamo gani kuhusiana na hili la Mbosso? Share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kama bado hujafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.